William Ruto amalize tamu yake ngapi? 2. Alafu tukimaliza hapo, Weta ako hapo nyuma, si ndio? Na sisi tuko na yeye Busia, tumekubali. Mko tayari na Weta? Sasa ndio mpee Weta nguvu, lazima asukume William Ruto amalize yake, tuanze safari yetu. Mimi leo nimetoka tu Busia haraka haraka, nimesema wamama wa investor rafiki yangu niwaletee mchango, na investor bado nitarudi sababu tunakaanga naye karibu bunge. So nimeleta pesa yangu, niko na shilingi 50,000.
Sasa kwa sababu watu wanaongoja huyu mnyale anatosha toshi. Ndaomba wajumbe kwa sababu wanataka kusikia Baba Roma, wacha nimuite Mheshimiwa Mama Nakhumicha aliyekuwa waziri wetu aje aseme neno moja. Haya.
Ragaundinde nanjerere titi kalundu. Ragaundinde nanjerere titi kalundu. Aida omwana inyan. Webuye isoye. Abandu befu mulembe. Abandu bendibisi mulembe. Abatachoni berukuzi mulembe. Muzangalire abajeni. Mulolire abajeni. Mubalolire. Speaker umo. Faruku umo. Wina undi wangwe umo. No mwana wefu investor umo. Mwamu yanja. Mwamu yanja. Sini mtoto wenu. Mimi nimeshukuru sana Mheshimiwa Spika kufika hapa siku ya leo. Mara ya mwisho nilikuwa hapa, nilikuwa nimekuja kama waziri wenu wa afya. Si namna hiyo? Na kazi yangu ya afya ilionekana haikuonekana? Simuliona kazi? Mai Nakhumicha tik, si ndio? Saa hii kila watu wanapata matibabu kwa sababu ya SHA. Hiyo mimba ya SHA, mama mwenye alibeba akazaa ilikuwa Mai Nakhumicha. Na si mnajua mimi ni mtoto wenu pia. Amanya mri mai wanja arurangano. Ese ni leo mwiwa wenu, si ndio? Lakini mwaka jana upepo ikakuja ikatembea tembea, ikatembea tembea, ikavuma vuma. Nikasikia vijana wanaanguka na vitu. Nikashangaa wanaanguka na nini? Nikafikiria ni sufuria. Kumbe hata Nakhumicha wataanguka na yeye. Lakini Mungu ni nani? Wamama mnapenda Mungu. Walifikiria wameanguka na mimi nimekwisha, na shetani kumbe yeye huaibika siku zote, si ndio? Kupitia kwa huyu spika wetu, kupitia kwa rais wetu William Samoei Ruto, nilikuwa natembea na bendera moja, saa hii mimi natembea mbili. Makofi kwa rais. Pigia Mheshimiwa Ruto makofi. Wale wanasema ya kwamba hasaidii watu, uliza spika. Na kama mnataka kuona vile anasaidia, mimi Mai Nakhumicha. Na mnajua hapa Lukusi, project yangu iko hapa. Nilileta sikuleta. Hospitali inajengwa haijengwi. Milioni 30, si ndio? Na nataka investor uambie contractor afanye haraka. Hii mwaka kwenda kuisha, mimi nasikia ni kama nimebeba kitu. Inatakana nikuje nizae hapa Lukusi. Si namna hiyo? Kwa hivyo leo aliniambia ako na mchango ya wamama. Nikasema sitabaki nyuma. Ile mboga nilikuwa nauza manyesa haiko vile mu emiro nende sikubi. Nende omre. Sasa ekhabile chisende nakusiakho emiro, nakusiakho esikhubi, nakusiakho chikabichi, nimurere 50,000. Muromo noko. Huko Trans Nzoia nasikia kuna mtu anatembea mbaya mbaya. Ninatoa onyo nikikuwa hapa Lukusi. Yeye atembee, mimi.
Nitakimbia na William Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Huyo mama anatosha toshi? Ni mrembo si mrembo? Anatosha kwenda mbele. Huyu ndio Nakhumicha. Mnampenda? Wapi vigelegele yake nisikie basi. Wacha niite Makali, mbunge wa ya Bungoma ndani kabisa. Mnamjua yeye? Hebu shangilia Mheshimiwa Makali kutoka Kanduyi.
Haya, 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 haya. Mgeni wa heshima wa siku ya leo, spika wetu wa bunge la kitaifa Sir Faruk, wajumbe wote ambao wako hapa, pamoja na mzungu peke yake ambaye amechaguliwa Kenya hii investor, na watu wa Lugusi, hamjambo? Hamjambo? Mwasangale wakini. Hebu nisikie nduru ya Papa wa Roma na nduru ya Faruk na nduru ya investor. Asante, asante. Kwanza ni kuwashukuru nyinyi sana kwa sababu nyinyi mlifanya historia katika Kenya hii, kwa sababu katika bunge la Kenya kuna mzungu tu mmoja peke yake, na anaitwa nani? Anaitwa nani? Jipigie makofi. Na mimi unajua nimekuwa na yeye sana. Si mimi unajua mimi nilikuwa speaker, mimi nililisha yeye kiapo ya kwanza. Akakuwa MCA. Akakuwa tena mbunge saa hii. Sasa nikisema investor mnaweza mpatia one time. Investor ni two. Investor? Investor? Mimi pia nimefurahi sana kwa sababu nimekuja hapa leo na mwalimu yangu Daktari Moses Masika Wetangula. Balukulu bazo muliano. Samuliano kura aende kwa opposition kweli. Si kila murano kule Bungoma town.
Asifiwe. Bakhongo befwe babechile endalo ya luno ne khulimo nende speaker ese ndi bukhocha ne musima bandu befwe mukheyama ekholo ndala yakhukholelakho kumwinyawe tawe. Bali nibo ne bakhali State House ta, abo omundu ukundi sabayo ta. Mukheyama bamubeya bandu base ta. Efwe nilye khumanyile omwami Ruto ali khakhaka sikila nibo babonaka nga khulomaloma khuri babana bele bamala kamakhuwa ke busomi khusomya muchicolleges bele sebaandikwanga ekasi ta, lakini alunari banjile khuwandikwa namanyile ata muno balimo baandikwa esuku iyo. Nono ne musima bandu befwe mukheyama bandu bamasinao becha bakhubeya lundi ta, sikila omusale olikho yuno ali omusale wefwe William Ruto akhakanakana ali niye namala bubwami bwiche sibala syefwe. Nono sikila babone baryo sikila nebalikho ne bamunani. Nono nenya khumusayi bandu base bandu befwe khakhwime nomwami William Samoei Ruto. Nenywe mumanyile babandu bekimiyandu babandu batajiri sebenyanga babone omwana womutambi yesi nali nasyo tawe. Mala bakali balikho bamupalie bali babandu baba nekimiyandu. Nono efwe khakhwime nowefwe mala ne musima khukendela alala. Esese nenyanja kamakali ta, nisye nichile busa khukhwima nende bamayi babasale esese. Mala lundi mumanye muli nechile nekimilembe kyomusale bali Tim Wanyonyi Wetangula oli omubunge wa Dagoretti Kandumirene sindu syewe omwami Tim amenipa shilingi 300,000. Sikila ata omukoko wewe kabela musibala muno sikali karyo ata chisa chindala yesi saliyo omusala oyo kandumire nende 300,000 ne samwene sikila nechilebo khocha khendasakho 100,000.
Huyu Wanyama anatosha atoshi? Dan Wanyama anatosha? Aendelee asiendelee? Kwenda mbele. Afanye na Wetangula na William Ruto. Wapi vikelekele na mkono yake? Sasa wacha niite Secretary General wa chama John Chikati.
Abandu ba Indibisi muriena, Lukusi muriena, Mlembe. Mheshimiwa Faruk, mimi nazaliwa hapa hapa. Sasa hapa niko nyumbani. Na ninasema tena hamjambo.